Mungu bwana ni mafumbo sana. Neno la Mungu ni mafumbo sana.
Nakwambia, nakwambia.
Mm.
Hey.
Tena sasa haswa kwa neno la Mungu kweli na mafumbo, ila mimi leo mmenishawishi kitu hiki tu kimoja.
Ehe. Mm.
Leo unajua tumeongea mengi, lakini kila mkiongea kidogo mnanishawishi kwa ukisoma kitabu fulani na kitabu fulani,
Mm. Maneno ya Mungu hayo.
ukisoma kwenye Qur'ani sehemu fulani na sehemu fulani, at least mimi bana
Maneno ya Mungu. Mm.
Mama, hebu tuletee Qur'ani na Biblia huko.
nimelizika leo, nimefurahia. Nimefurahia kabisa. Si unaona hata na Qur'ani zenyewe na Biblia kumbe zipo.
Maneno ya Mungu.
Siku moja nimeshawaambia tutakuwa tunavipitia pitia.
Mimi unajua huyu muda mwingine mimi huwaga nahisi kama nikatapeli tapeli ka neno la Mungu. Unajua kuna wachungaji na kuna watapeli. Hiyo ni tapeli. Maana leo hapo Mustafa Mikorani hiyo hapo kwa mama hapo.
Neno la Mungu ni fumbo sana. Mm.
Na mimi angao mama nishikepo hapo.
Weka hapo.
Unajua mimi ni Muislamu ila sijawahi kuishika Qur'ani yenyewe.
Hivi eh? Hebu funua sasa.
Bwana hii. Sasa
Unaona iko hivi, uiweke vizuri.
huku.
Eh?
Sasa wewe Muislamu gani huyo?
Ehe, funua sasa. Funua.
Funu.
Bwana, sijawahi kushika Mustafa Qur'ani. Kweli yenyewe.
Unaona? Unajua mimi nimeleta makusudi kwa sababu gani? Nyinyi mnasema neno la Mungu.
Mm.
Neno la Mungu ndio liko.
Si ndio ila hapa baba. Sisi neno la Mungu ni hili jamani.
Hiyo ni Biblia.
Na hili.
Hiyo ni Biblia. Neno la Mungu ni hili.
Hii na hii vyote vina neno la Mungu au?
Unaona sasa. Kwa hiyo na hili ni neno la Mungu. Qur'ani neno la Mungu.
Yote. Sasa tufanye yote.
Yote ni maneno ya Mungu.
Yote maneno ya Mungu.
Yote ni maneno ya Mungu.
Nyie ndio maana makanisa mnaambiwa Assemblies ni kanisa. Katoliki ni kanisa. Hamjui kanisa.
Sasa mzee, sasa hizi
Neno la Mungu jamani, ili liwe neno la Mungu linahitaji vitu hivi vingapi?
Mm. Vinne.
Ndio linakuwa neno la Mungu.
Umeelewa hapo?
Haya, hizi kuna kipindi katoto kamoja bwana kalikojolea Qur'ani.
Mm.
Kakaikojolea Tanzania hii. Wewe ilikuwa vurumai.
Ndio neno la Mungu.
Amekojolea neno la nani? Neno la Mungu.
Sasa tuje hapa. Umesema ili ikamilike kuwa neno la Mungu, sio linahitaji vitu vingapi?
Vinahitajika vitu hivi vinne.
Sasa vipi hivyo labda?
Maana neno la Mungu ni moto ulao. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili.
Mm. Kuwili ndio.
Neno la Mungu ni sawa na matone ya mvua, ikidondoka lazima paonekane.
Mm. Kabisa. Mm.
Sio haya hii eti wengine huwa wanapotoa pepo wanaweka kichwani, toka toka, maana humu ni neno la nani?
Neno la Mungu. Ndio.
Yaani hamna lolote. Haya sio neno la Mungu, haya ni maandiko matakatifu.
Kama sio neno la Mungu, tuyachome sasa. Tunakaa nayo ya nini?
Kwangu mimi si ukichoma naenda kununua jingine. Yaani wala sioni shida.
Sasa
Haya ni maandiko tu nini? Matakatifu. Maandiko matakatifu, maandiko matakatifu haya ndani yake huwezi kusema neno la Mungu.
mm.
Ndani yake kuna wahusika.
Mm.
Kuna wahusika si zaidi. Mimi labda tunaweza kutaja Mungu yumo humo. Maneno yake yamo humo.
Ndio.
Ehe, watumishi wa Mungu.
Mm.
Sio Mungu bali watumishi wa nani?
La Mungu.
Wa Mungu. Hii ndiyo tabu mlio nayo wale mnaosema haya ni maneno ya Mungu. Matokeo yake hata mtumishi wa Mungu unamfanya kana kwamba sio mwanadamu. Wapo ambao Kristo walimfanya kuwa kama sio mwanadamu. Na mpaka leo na wengine wapo wanasema Kristo sio mwanadamu. Ni nani? Ni malaika? Hapana. Ni nani? Ni Mungu.
Mm.
Kristo alipogundua hilo akasema hapana. Nyie, mimi ni mtu. Wapo wengine wanaomfanya Muhammad kuwa mtu. Nilimkuta mtu mmoja anahubiri habari za Muhammad.
Mm.
Anasemaje? Muhammad ni kama mtu lakini sio mtu. Mnaona?
Ni kama mtu lakini
Lakini sio mtu. Mhubiri kabisa wa Kiislamu, mimi nasemaga Waislamu wa Kiarabu.
Mm.
Sasa kama sio mtu nani sasa?
Hapo sasa.
Kama yani mpaka una Kwa sababu wanamumesha kalilishwa kwamba kila kilichomo humu ni neno la nani?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Sasa umesema ili likamilike kuitwa neno la Mungu, vitu vingapi?
Mpaka uje.
Vitu vinne.
Kwa mfano, mama virudishe basi, umechoka. Virudishe. Si tayari hivi sio neno la Mungu. Haya ni maandiko matakatifu.
Matakatifu.
Humu ndani yake Mungu ni tumesema yumo, amehusika.
Yumo.
Bado kuna wale waandishi na wao wamefanyaje?
Wamehusu.
Wamehusika. Bado kuna hata shetani humu yumo.
Shetani tena? Maneno ya Mungu anakaa Mungu mwenyewe.
Na maneno ya shetani humu yamo. Siku moja likamwambia shetani likamwambia Yesu Kristo, wewe Yesu fanya 1 2 3. Humu kuna lishetani siku moja likawajaa manabii wa Mungu, wakaenda kutabiri habari za vita, vita hivi utashinda, lishetani limo. Kwa hiyo ndio maana siku zote nawaambia aina 10 za usomaji wa nini? Wa maandiko matakatifu, sio maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu hayahitaji sijui unafanyaje, sana sana yanahitaji tu kuyaelewa basi. Lakini wale watumishi wa Mungu lazima umpekue. Hapa alikuwa sahihi, hapa lazima umpekue. Alafu mwingine waine, shetani yumo, Mungu yumo, watumishi wake wamo, na waine nani walioandika. Wale watumishi walikufa huko, wakaja wakaandika. Kwa mfano nakumbuka Qur'ani iliandikwa na watu, wakakusanya alipokuwa anaandika Nabii Mtume Muhammad, wakakusanya wakaanza kuhamisha hamisha kuweka kitabu kimoja, wakahamisha kibaya. Mimi ninacholaani yale mabaki yote wakateketeza moto. Sasa uhakika wa kwamba yote yaliyoandikwa humu ni yale yote aliyoyaandika mtume hatuna. Inawezekana yaliyoandikwa na mtume na wao waliongezepo ya kwao. Inawezekana aliyoyasema Yesu nao waliongezepo ya kwao. Kuna mstari mmoja unasema kwamba kalamu za waandishi, ni katika Biblia nadhani, kalamu za waandishi wameharibu. Kwa hiyo hivi vitabu, maandiko matakatifu haya sio maneno ya Mungu tu. Inabidi sasa muje siku moja, unasikia bwana, tujifunze zile aina zote 10 tuzipeleke zote, ndipo tutajua kwamba hili sio neno la Mungu. Kwa hiyo anapoinuka mhubiri kuhubiri, akisoma tunasoma neno la Mungu, unasikiliza wewe ambaye umepita kwetu au kwangu, lazima useme tuliambiwa na shetani huwa yumo humo, na mtumishi wa Mungu ana maneno yake humo, sio ya Mungu, ni ya kwake. Hata Mtume Muhammad, japokuwa yeye wakati wote si alikuwa mwanadamu, kwa nini yeye wakati wote alikuwa ni Mungu tu? Kila anachokisema ni Mungu tu, kila anachokisema. Kuna kipindi kilifika kipindi sisi tunaomfuatilia sana, aliikimbia familia Mtume, kakimbia kaenda huko, mpaka neno la Mungu lilimkuta huko kwamba wewe rudi kwa familia huko.
Haya, turudi sasa hapa kwamba ili likamilike kuitwa neno la Mungu, vitu vingapi?
Vinne mtakuja baadaye. Kwa mfano, imani mpaka iwe vitu kadhaa. Yaani neno la Mungu ni kama vile, si unaifahamu chai? Chai na nini?
Ina maji, ina sukari, ina majani ya chai, na mengine mengine, mdalasini, matangawizi, umeongeza kabisa.
Maji, sukari, majani. Sasa hiyo ni kukoleza sukari, ni kukoleza nini? Chai.
Kukoleza chai.
Lakini hebu sikiliza, na wengine wanaishia tu maji. Sio maji tu, maji ya moto.
Maji ya moto.
Kwa hiyo sasa na neno la Mungu ili likamilike, vipo vitu vinne tayari neno linakuwa moto. Hii huwezi ukamwekea shetani eti aogope. Haya ni maandiko tu, anaogopa neno la Mungu. Na neno la Mungu ili likamilike, mtakuja siku moja muone, ala, kumbe neno la Mungu ndio hivi. Kwa mfano ili iitwe zege. Zege unaifahamu vizuri? Ina nini sasa?
Cement.
Ina sementi basi. Ni kitu kimoja au vingi?
Nani changarawe, mawe, kokoto,
Sementi, kokoto, maji.
maji. Amenipa muda wa kufikiria sasa.
Bwana ni hivyo, pamoja na nini? Na mchanga. Na hii ni moja kati ya ili iwe neno la Mungu, na hii ni moja wapo.
Lazima wemo shetani.
Maandiko matakatifu.
Unatumia ile maandiko matakatifu kwenda kutengeneza mvua inyeshe, kwenda kutengeneza moto ule, kwenda kutengeneza upanga ukatao kuwili. Mtakuja niwafundishe ili liwe neno la Mungu. Ni kama zilivyo zege.
Basi sawa. Basi sawa. Sisi ngoja tuitafute hiyo siku. Hapa ni kama nyumbani. Kwako wewe mimi nakuja kula matirio.
Safi sana. Safi. Ipo siku Mungu akutazame sana.
Matirio, Mungu akiniangalia nitakuja. Na ndio maana
Waislamu huwa wanasemaje? Na wale waliojaliwa kuijua kweli.
nilipomuona huyu kijana ana uchu, ikabidi nimsogeze ambapo mimi kidogo na patapata.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Haya mama, kaviweke. Kuna
Haya.
Mama, asante sana kutuletea nani.
kipindi mimi hii nilikuwa naficha sana hii.
Karibu tena.
Hamna shida mama.
Maana kuna watu wenye imani mbovu kwamba eti kafiri asikamate hii, Mkristo asikamate hii.
Qur'ani.
Yaani wakikuona wanaweza wakaja hata kukuvamia kuichukua.
Na kweli kwa mimi kwanza nimeumia sana kukuta wewe unayo wakati huko kwetu haupo.
Yo. Siku hizi bwana, hata kwenye simu zetu hizi, simu hizi zimo Qur'ani zimo.
Sema ni mimi mwenye suruali ndefu, eh? Ningekuwa na ile suruali fupi leo ningekufanyia Allahu Akbar.
Haya, una kaviweke. Huwa sipendi.
Bismillah.
Ni wale wafuasi wa Waarabu, lakini wafuasi wa Muhammad hilo hatuna.
Ningekumaliza hapa hapa. Ningekusilimisha kukumaliza kabisa bismillah.
Haya, karibu.
Haya mama.
Kila usiku unasema kuna wengine hawawapendi hao.
Wale wafupi.
Utapelekwa pabaya.